Kwenda kazike. Wa baina yadayhi 70,000 min malakun, na katika utawala wake kuna malaika 70,000. Ma kulli malaki jundu min almalaika, na hao malaika kila mmoja naye katawalishwa, anawa kwake anawatawala 70,000, 70,000 vile vile. Yeye anatawala malaika 70,000, hawana watawala nao kila mmoja anatawala malaika 70,000. Wewe unafikiri jenerali mkubwa kiasi gani wewe? Hilo ndio jeshi ambalo Mungu akitaka kukusaidieni wakati mnapigana na watu kupitani duniani, analishusha hilo. Hao jamaa ndio wanaambiwa haya, kasaidieni mtume wetu anapambana huko. Fastaftaha Jibril, hapo Jibril akagonga hapo, sio anataka pafunguliwe. Kila pakaulizwa man nani? Kala Jibril, sema ni Jibril. Kila wa mamaka, uko na nani? Unajua kwa ajili gani? Desturi yake huyu bwana huwa hasemagi na mtu. Wameshangaa siku hiyo, ndio maana wakauliza hivyo, wakashangaa. Yeye akitokaga huko mbingu ya saba huko, ana message yake ni anaileta kwa Muhammad. Akimaliza anarudi. Sasa siku ile hii nidhamu wameishangaa malaika. Kugonga. Hichi kiumbe gani? Eh bwana nani? Jibril. Makubwa. Jibril anagonga. Kwani kuna nini bwana? Una nani mpaka umekuwa na nidhamu hivyo? Sasa jamani, leo niko na mzee huko, lazima niwe mnyenyekevu kweli, niko na Muhammad. Ndio maana. Kala Muhammad, niko na Muhammad kila wakad ursila ilai, subhanallah. Kesha pewa utume kumbe. Anaambia naam, kad buitha ilai. Kesha tumwa tayari. Kila marhaban bihi. Pakasema huko ndani. Hongera yake ndugu yetu. Wa halan hayahullah. Ndugu yetu wallahi Mungu keshampa uhai min akhi. Ndugu yetu wa min khalifa, na kaja nyuma yetu. Fa neema al-akhi. Furaha iliyoje ndugu yetu kuja huku. Wa neema al-khalifa, na neema iliyoje rafiki yetu aliyokuja nyuma yetu kuja huku. Wa neema al-maji'u, na furaha iliyoje ya ujaji aliyokuja Muhammad. Fafutia lahuma, wakafunguliwa. Falamma dakhala khalaswa, walipoingia fa idha fiha Adamu alayhi salam, wakamkuta Nabii Adam alayhi salam, wa huwa abul bashari, naye ndo baba viumbe, kahaiatihi yauma khalaqahu Allah ta'ala, yuko vile vile jinsi Mwenyezi Mungu alivyomuumba, yani ile siku Mungu alipomuumba umbo lake, mtume kamkuta vile vile. Maana usisikie unazungumza zungumza, ile ni jitu mjomba, hilo jitu ni dhiraa 70. Nabii Adam dhiraa 70, na dhiraa zenyewe za wakati huo kwao sio hivi kikono changu, dhiraa ni unaona hivi, sawa. Sasa kutokea hapa hapa kuja hivi ndio dhiraa, lakini mikono yao watu wa zama ile 70 ndio urefu wa Nabii Adam. Unasemaje? Kibanda cha mtu, alafu ana mwanae anaitwa Kimbitu. Wale mnaopenda ingia kwenye internet, fungua YouTube. Wewe fungua YouTube alafu andika pale juu Kimbitu ibn Adam, uangalie shughuli inayokuja kuonyesha kaburi yake. Kama unaingia kwenye mtandao, fungua kwenye YouTube alafu uliza pale search, andika Kimbitu ibn Adam alayhi salam, uonyeshe kaburi yake mtoto wa Nabii Adam. Hapa na Metropole. Huyo mtoto mtu huyo. Tayari inshallah. Wala. Sasa mnasikia nyinyi Waislamu? Tunakula daku kwa sababu kesho tutafunga, sawa? Tunafunga kesho sunna ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii Mungu aliyotupa kwa zawadi ya Mtume Muhammad. Sisi tumefaidika sana katika siku kama leo hii. Achaneni na hadithi watu walio njazi na wasumbufu wanatuma tuma kusema ujinga. Kesho tunafunga. Kwa hiyo sasa tunastopisha issue kwanza, tunatandika daku alafu tunarudi hapa. Sawa bana? Tunaendelea.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad.